أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكن ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى leo tuanza tafsiri ya Surat Al-Imran. Surat Al-Imran akhawati al-azizat ni sura madania na aya zake 200 kama tunavyojua, na subhanallah yajulikana na Surat Al-Baqara na Surat Al-Imran, mwenye kuzihifadhi hizi sura ghaiban na kuzifahamu, fa yawm al-qiyama yatika ghamamataini, al-ghamama huwa kivuli, fa idhan hizi sura mbili za kuja kama kivuli. Kabla ya muda mrefu yani zamani yani fatra yani, fanakumbuka inno Sheikh wetu alikuwa atufundisha Qur'an, alikuwa sana atunasih kuhifadhi Qur'an, na akasema ikiwa mtu hawezi kuhifadhi kitabu chote cha Qur'an ajaribu walau Surat al-Baqara wa Al-Imran. Na ukatizama inna watu wengi katika watu waliokuwa manake wana dini zao na ilmu zao na nini, kunasih watu kuhusu Surat al-Baqara na Al-Imran. Taban nasaha ni kitabu chote kiwa mtu aweza kukihifadhi, lakini sisi daima twasema alqalil daim khairun an kathir munqati, yani kitu kidogo qalil khairun kuliko mtu akachukulia kwa manake kwa kitu kwa wingi, thumma baada dhalika akakiacha. Yani maksudio ya mazungumzo yangu inna bin adam ikiwa aweza kuhifadhi kidogo dogo, inshallah hata kwa wiki aya au kila siku aya, lakini aendelea nayo kama inavyosemekana kwa hadithi ya Mtume, hii yaitwa qalilun daim, yani qalil lakini mtu aendeleza, kuliko mtu kusema la, mimi leo nitahifadhi safha nzima, mimi nitahifadhi leo safha mbili na kesho safha tatu nini, baada dhalika choka akaiachilia pale pale. Na hapa taban kuna tajarub za watu wengi kadhalika kuhusu masala hii ya kuhifadhi Qur'an, na hasatan mimi hapa nazungumzia kuhusu Surat al-Baqara wa Al-Imran. Ikiwa mtu ana akili yake na mtu aweza, fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Hifadhi kwa ajili Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika hii dunia akhawati. Fa subhanallah, hii kanasiha, walakin sio tafsir, hii ni nasiha kutokana ala hasab tunavyo nasihiwa, fatwa nasih pia kadhalika wenzetu, na tuomba Mwenyezi Mungu nasia atufungulie jamii, anatufungulie kuhifadhi na kufahamu ili huwa nini kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na kadhalik akhawati alazizat, kutafsiri alquran, narudi nikasema pale pale nilipokuwa nasoma na tafsir Surat al-Baqara, sio mimi kama na tafsiri yani mimi mtu wa ilmu abadan, mimi si mtu wa ilmu wala si mimi mfassir wala sio mimi chochote wala hasanun. Nasoma aya natoa kwa mujibu ilivyoandikwa kwa tafsiri yake kitu kidogo, yani kwa ufupi, walikuwa na ilmu zao watatoa tafsiri kubwa. Mimi takriban naweza nikakwambieni sio tafsiri kithira kithira, huwa nini ni tadabbur, yani mimi nawapeni tafsiri kidogo, tadabbur ni mengi, yani maneno ya tadabbur ni zaidi nakupeni, yani kama ile kuwafafanulia hii aya maksudi nini, lakini sio maksudi ile aya la, yani kitendo gani tukifanye au kwa tuzungumzia kwa zama hivi yazungumzia nini wakadha. Na taban Surat Al-Imran المفروض mimi niitoe kabla hata ya wiki, yani kabla ya wiki hii, wiki iliyopita yani, lakini nimestop lianno si sura rahisi, wala sio tuseme juzu ni ndogo ndogo ambapo ni rahisi kuzitoa. La, sura yataka uchukue kitabu hichi na hichi uweze kusoma uweze kufahamu. Falidhalika khawati, ikiwa makosa yote nitakokosea fa idhan min nafsi wa min shaitan, na ikiwa lolote nitakolisema Mwenyezi Mungu akaniwafaq fa idhan min inda Allah subhanahu wa ta'ala, na tawfiq min rabbil alamin. Walakin sio mimi ni mufassir, mimi kama waliyadhu billah min kalimati ana, yani kama kutaka kukisoma kitabu nikifahamu, lakini kwa njia ya sauti, yani kama kwa ufupi mimi najitolea nafsi yangu kabla kuwatolea nyie. Falidhalik inno tafsiri yangu sipendi sana nikachukulia deep, lianno deep sio mimi wa kuchukulia ile tafsiri na tadabbur ya deep, wale waliokuwa watu na ilmu zao ndio wanachukulia hivyo. Anzen اللي هو المفسرين اللي هم العلماء, na طبعا tutakuja tutafahamu zaidi. Mimi nachukua tafsiri zilizokuwa mubassat, ni basit jiddan jiddan, اللي هو kama Sabunji, kama Ratib Nabulsi Alikuwa kana shortcut ya ile tafsir aya pamoja na tafsiri yake, na taban imechanganyikana sana na tadabbur wa ratib Sheikh Ratib Nabulsi, ham kadhalik Aidh al-Qarani pia kadhalik ni aya yake, aya na safha yaatabiriwa na chaitwa kama nilivyozungumzia ni huwa tafsiri al-muyassar. Falidhalik hizi zote zasaidia watu walikuwa kama hivi sisi kuzifahamu. Fa akhawati, kwenda kuambieni mimi sio alim wala mimi sio mtu wa ilmu wala chochote. Nachukua kitabu na haul kusoma na haul kurudi huku na huku niweze kukifahamu mimi kabla ya kuwafahamisha nyie. Na subhanallah, subhanallah, Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua kama kwamba inna Allah yanzur ma fi qulubina ni huwa sudurina, wala hatutizame kwenye nyuso zetu. Mwenyezi Mungu atizama nia zetu. Kutaka kuitoa tafsir Surat Al-Imran kabla ya muda, lakini ilikuwa kuna aya nimestop sana kuweza kuitafuta kuifahamu mimi ili niweze kufahamisha watu zaidi, na ham kadhalik kuzungumza na mwenzangu hivi na hivi, lakini Mwenyezi Mungu kanijalia, yani subhanallah subhanallah, mpaka mwenzangu alistaajabu inna muda wiki hii nahaul kuifahamu au ahauli tufahamishane na nini, lakini qaddar Allah mashafa'al kun fayakun. Kukaa kikao cha tadabbur baada salati alfajr mimi na wao kila Ijumaa ile, subhanallah, tukafika aya katika ile aya mazungumzo yake ikaja mfano wake kama hii aya kwenye Surat Al-Imran, ambapo mimi nilikuwa nataka tawdhih zaidi ili nipate kuifahamu. Fa inshallah biidhnillahi taala nitahawil kwa njia yangu au kwa ufupi, sio njia yangu, kwa uwezo, na naomba kwa tawfiq min rabbil alamin, Mwenyezi Mungu aniwafiq kuweza kuwafahamisha walau kidogo katika hii Surat Al-Imran. La kwanza Surat Al-Imran, akhawati, miza ya Surat Al-Imran ndo nini? Miza yani niwafahamishe nini kwenye hii sura, hili neno hili, yani nikwambieni yani hii Surat Al-Imran yani ina kitu chaitwa nini ya Rabbi, yazungumzia hasatan safha za mwanzo mambo mengi an taban Saidina Isa na wengine wengine, yani waweza kusema ni kisa. Fa idhan miza yake, miza inno bima maana inno hifadhi yake, kuhifadhi kwa rahisi tamaman. Yani subhanallah, safha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wahisi wewe wasoma zile aya huzirudi mara nyingi, zimesha kuingia ndani akili. Hii ndio miza yake subhanallah, lidaraja inno sio mimi peke yangu nilo notice, yani watu wengi wamenotice hichi kitu inna Surat Al-Imran yaatabiriwa katika sura zilikuwa basiti rahisi sana kuzihifadhi subhanallah, tofauti na Surat Al-Baqara. Surat Al-Baqara utaona ni juzu ya kwanza ni rahisi, lakini ukaja kwenye sayaqulu itakuwa kidogo ina saab, ukaingia kwenye ayati talaq ni zaidi ngumu ya kuchukua muda mpaka kuweza kuhifadhi katika zile sura zile ayati wahakadha. Fahii ndio miza yani Mwenyezi Mungu kaijalia ina kitu muayyan kuweza subhanallah, Mwenyezi Mungu kaijalia ino upesi kuweza kuhifadhi. Taban hii msije mkasema au rauhatu pamoyo, la sio pamoyo, nakwambia ni kweli inna tawakkalu ala Allah, mwenye kuitaka kuhifadhi Surat Al-Imran ni rahisi sana sana, aya 200, lakini waje kujiona kuona subhanallah vipi zinavyoingia kwenye akili yako. فالله سبحانه وتعالى كسمة في كتاب العزيز اللي هو سورة العمران، ألف لام ميم، ألف لام ميم. طبعا قبل ألف لام ميم سمهانيني، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان، إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم. Alif Lam Mim kama ilivyotamkwa katika ilivyokuja katika Surat Al-Baqara, na ambapo kuna baadhi ya sura zingine zimekuja hizi zaitwa al-hurufu al-muqatta'a au hurufu alizojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hazijui hikma yake wala adhama yake wala maani zake illa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala makusudio yake illa Rabbil Alamin. Subhanallah. Yani hakuna la mimi wala fulani, haijulikani muradi ya ilmi hii iko inda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini baadhi suwar au sura kaleta hizi alhurufu almuqatta'a, alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim ra, zin nun, yasin, haijui illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma Rabbil Alamin asema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Hata mtoto yote au mtu yote alikuwa hana ilmu akasoma hii nzen upesi ataifahamu. Allahu jina la Mwenyezi Mungu, la ilaha illa huwa, yani hakuna illa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuabudiwa, la sharika la illa huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa rabbuna na ilahuna, ana majina yake, asma'ihi na sifat zake. Alhayy alqayyum, albaqi almutasarrif katika maisha yetu yote, yeye ndiye aliyotuumba, yeye alikuwa hana mfano chochote, yeye kwenye mkono wake asarrif kuhusu tadbiri ya hii kauni yote, huu ulimwengu wote, hii kauni yote, hii kura al-ardhia yote. Fahuwa albaqi ad-daim, yeye ndio baqi katika hii nini, katika sisi sote tutakufa illa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa albaqi, huwa alhayy alqayyum. Falidhalik idha Allah subhanahu wa ta'ala kasema mwenyewe Allahu la ilaha illa huwa. Tizameni hii aya akhawati, ukasema Allah ni jina la Mwenyezi Mungu, sah wala la? La ilaha, ilaha yarudi ila Allah, naye pia ilah, illa huwa, huwa yarudi Allah subhanahu wa ta'ala. Alhayy alqayyum nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yani aya ina maneno Allah moja, la la pili, ilahi ya tatu, illa ya nne, huwa ya tano, alhayyu ya sita, alqayyum saba, saba kalimat yote yarudi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jina lake, ilah La ilaha illa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, alhayyul qayyum, ham kadhalik min asma'ihi wa sifatihi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha nani wa kuabudiwa? Allah subhanahu wa ta'ala. Nani alikuwa hana mfano wala sharika lah? Allah subhanahu wa ta'ala. Nani alikuwa kwenye mkono wake atasarrafu juu ya ibadi wake, khalqi yake aliyoumba? Allah subhanahu wa ta'ala. Nani alikuwa hana tashbih bi ayi hayati almakhluq? Allah subhanahu wa ta'ala. Nani alikuwa ajua khairun na sharrun ya bin adam? Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalik limadha na'budu ghayruhu, kwa nini tumwabudu mwingine? Subhanallah. Thumma rabbil alamin asema nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tulikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuhusu hichi kitabu, inno ya Muhammad, nimewateremsha Qur'an alhaq alqati', ambapo ina haq na dalil na barahin na hijaj nzen na kila kitu, tasdiqan bilhaqi musaddiqan nazzala alayka alkitaba nini hii alquran. Ya Muhammad, nimekuteremshia Qur'an. Alquran hiyo ina kila kitu ambapo binadamu atakuuliza hicho kitu tubayin wadhih, kuna alhalal walharam yote wadhih nzen, na kuna dalili zote. Falimekuteremshia hichi kitabu bilhaqi musaddiqan, bilhaqi kwa haki Allah subhanahu wa ta'ala, musaddiqan kusadikisha vitabu vilivyoteremka katika nini manabii na marusul kabla yako ya Muhammad. اللي huwa vitabu gani? اللي huwa waanzala taurata wal injil, اللي huwa Taurat ilikuwa kwa Saidina Musa na Injil li Saidina Isa, na yote hii ipate kuwaletea haki اللي huwa kan ayyam اللي huwa nini Bani Israil. Na kila nabii alikuwa na kitabu chake, lakini kitabu zaidi kilo iliyodhukuriwa zaidi katika Al-Qur'an al-Karim baada al-Qur'an taban اللي huwa al-Injil na at-Taurah na az-Zabur. Az-Zabur pia kuna baadhi ya amakin imetajwa az-Zabur, na katika Surat Al-Imran imetajwa nzeen اللي huwa bilbayinati waz-zuburi wal-kitab al-munir, katika hizi katika aya za mwisho mwisho kwenye surati Al-Imran. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kateremshia اللي huwa al-Qur'an al-Karim, kamteremshia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kumjulisha inno kabla dhalik kulikuwa kuna maanbiya, na hama anbiya nilikuwa nimewapa kitabu, na hivyo vitabu اللي huwa at-Taurah wal-Injil. At-Taurah li Saidina Musa na al-Injil ilikuwa ya Saidina Isa. Yote ni zote zile zilizokuja vitabu vya kabla na al-Qur'an yote kubaini al-haq, na mwanzo ilikuwa kubaini haq katika kila qaum na baina haq, اللي huwa at-Taurah katika ayyam Saidina Musa wajua al-haq اللي huwa Bani Israil, na ham kadhalika al-Injil ilipokuja katika Saidina Isa kubaini al-haq li Bani Israil. Kitabu cha Qur'an imekuja haki li jamii al-umma, ibayin li jamii al-umma اللي huwa Bani Israil wa ghair Bani Israil, اللي huwa ma nini almuslimin wakiwa wana kitabu cha kurudi اللي huwa alhaq wal halal wal haram wal haq wal batil, yote iko, yote iko. Tutakuja bado kuna aya ambapo ndo hiyo ilikuwa imenihangaisha, alhamdulillah nimeweza kuifahamu kidogo, niweze kuwafahamisha walau shay basit. Taban mimi sitafahamisha kama maulama wanakuleta mustalahati au maneno mazito mazito, mimi nitafahamisha kwa mujib mimi vipi nilivyofahamu au kwa mujib ya sisi watu walikuwa wadogo wadogo tufahamu, lianna kwa ufupi Qur'an hatuifahamu inavyotakikana. Subhanallah, walau shay basit tuifahamu, tuweze kuendelea na hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na tuweze Mwenyezi Mungu atufungulie futuhati ya Rabbi Karim. Thumma Rabbil alamin sema min qablu huda linnasi wa anzala alfurqan inna alladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhu intiqam. Allah subhanahu wa ta'ala sema min qabl huda linnasi, kwanza aliposema nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal-injil liman min qabl huda linnasi wa anzala alfurqan. Alfurqan hapa inaposemekana innahu huwa maksudiwa alquran, lakini ham kadhalika wanavyosema inno alfarq huwa kufarikisha ma baina alhaq walbatil na alhuda na dalal, اللي huwa njia ilikuwa ya usirata mustaqim na njia ilikuwa mbaya, na imekuja kadhalik kutiza nini kufarikisha baina alhaq na albatil, yani kujua wewe bin adam haki wapi na albatil wapi.
Anzin, na kadhalik wamesema inno wa anzala alfurqan huwa almaqsad huwa nini? Alquran alkarim. Lakini kwa ufupi yote hiyo, in kana at-Taura wal in kana al-Injil, katika wakati ule yote kwa ajili wapo nini? Wahidike watu waende kwenye njia alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kawatakia alikuwa bin Adam kuwateremsha male marusul na vitabu vyao kwa ajili ile watu wapate kwenda kwenye sirat almustaqim. Toka hiyo enzi ilipokuja Al-Qur'an al-Karim ikaja kabainisha zaidi na zaidi na zaidi. Yani leo ingekuwa linaftaradh inna Allah Subhanahu wa Ta'ala kateremsha Qur'an al-Karim hajadhukuru maanbiya waliopita wala hajadhukuru vitabu vilivyopita, kidogo ingekuwa watu yani wangeuliza zaidi dalali, lakini Mwenyezi Mungu kateremsha kitabu, akateremsha kufahamisha na kumteremshia mtume sasa kufahamisha kama kabla dhalik ilikuwa kuna maanbiya na kuna marusul na kuna vitabu na kuna kedha, na wote wamepata mitihani na wote wameteremshwa hivi vitabu, na wengine kulile upate kaumu zao kuhidika, walakin wako waliokuwa wametoka katika hizo njia ni ghairu akathir, wamedhil, wamepotea, na alqalil ndio wakafata marusul. Fa idhan min qabl hudan linnasi, inna Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha alkitab furqan baina alhaq na albatil na alhuda aldalal. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili kuna watu walikuwa inna alladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid, kuna watu wanaopinga. Falidhalika Allah subhanahu wa ta'ala kateremsha rusul. Kuna watu wapinga kila kitu, na mpaka leo watu wapinga, na mpaka kesho, na subhanallah subhanallah, hata wenye kupinga hatusemi sema kufar, Muislamu mwenyewe apinga usiku na mchana. Yani kitabu wadhih, hiyo aya tukakuja ma baada dhalik aya 3 ya 7, kitabu wadhih muhkama, yasema hukumu zake na dalili zake zote wadhih. Inzين, hata kwa nini tukaambiwa inno atadabbur, inno watu wote watadabbar na tafsiri bas ashabu ulama alilm bas ndio wanaofasir, لأنه tadabbur mtu yote aweza, mtu anaposoma hivi au space Mwenyezi Mungu kumfungulia fahamu akafahamu. Subhanallah. Na hapa nitakuja nitafahamisha ndio nini yani kutadabbar zaidi. Falidhalik wako inna alladhina kafaru min aliposema min qabl huda linnasi wa anzala alfurqan, inno huda hii yote ni huda, huda yangu, huda yenu, huda ya jamii al-umma, اللي هو كتبع vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa akthar shay al-Qur'an al-Karim, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akakileta dalil na barahin na yani hijaj ya yote yaliyoteremshwa ma kabla dhalik. Na aliposema inna alladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhu intiqam, yani wale waliokuwa wanatakabbar mujahidin, wanaojahid biayati Allah subhanahu wa ta'ala, wanaokufuru, wanaoharib, ndio nini kuharib? Wanaofanya vita usiku na mchana. Ya akhawati, ya akhawati, kuna mambo yanaona yanotokea na hivi sasa hivi, ya Allah, ya Allah, yani vipi watu wanaofight usiku na mchana juu ya dini, dhidi ya dini, dhidi ya Qur'an, dhidi ya kila kitu, na kalamu Allah subhanahu wa ta'ala wadhih. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema innal ladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid. Ya jamaa, mwenye kupinga ayat Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu kasema lahum adhabun shadid wallahu azizun dhu intiqam, yani so shadid na muntaqim, yani intiqam, yani bima maana ashad aladhab watakupata watu waliokuwa kupinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Haina haja kutoa mifano mingi, iko mifano na mifano na mifano, mpaka watoto wetu, mpaka shababu, mpaka banati na mpaka watu wazima, mpaka kadha, wagauka wako akili. Yani subhanallah. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema kwenye aya 7, wama yadhakkaru illa ulul albab. Na si Mwenyezi Mungu katuumba tuna akili, twajua, tufahamu. Nze utaona mtu apinga aya ni wadhih, wapinga nini? Nze na hichi kitu yani kama tukazungumzia Allah subhanahu wa ta'ala alipoharamisha ulevi, nze wadhih, alipoharamisha uzinifu wadhih, aliposema sariqu wasariqa wadhih. Hapo ndo tutakuja kufahamu huwa alladhi anzala alayka alkitaba katika aya 7, ambapo tutakufahamu zaidi. Thumma rabbil alamin asema ba'da min qabl huda linnasi wa anzala alfurqana innal ladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhu intiqam.
Fa Allah subhanahu wa ta'ala sema inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Ikiwa mtu anakufuru kwa ayati Allah, ikiwa mtu anapiga vita usiku na mchana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, ikiwa mtu anaopinga juu ya vitabu huwa Taurati na Injili kama kulikuwa kuna manabii kabla wa kadha, ikiwa mtu aipinga Qur'an usiku na mchana, fa idhan Rabbil alamin asema inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Akhawati, hii aya bila ya kuchukua tafsiri ya kuisoma binadamu upesi ataifahamu. Inna Allah, nani? Allah subhanahu wa ta'ala. La yakhfa, la kilima la yani nini? Na yakhfa nini? Yani la yakhfa, yani haimfichi kitu, hakimfichi kitu, yani hakuna kitu kinakuwa chafichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Fi al-ardh wala fi as-sama, la kwenye mbingu wala kwenye ardhi. Yeye alimul ghaib, alimul khafiyat, ajua ilikuwa kwenye sirri wa alani, ajua ilikuwa mwani kwangu na ilikuwa si mwani kwangu, ajua mimi sasa hivi nafanya nini, ajua fulani jirani afanya nini, ajua fulani kwa wapi, ajua fulani mwenye kuumwa, ajua fulani alokufa, ajua fulani alozaa, ajua fulani huyu baada ya siku mbili tatu atabeba mimba, ajua fulani huyu leo kalala, kesho ataamka kaumwa, ajua huyu fulani leo yuko, kesho aweza mtu alikuwa atamani kitu, subhanallah, kun fayakun, akakipata. Huwa alim alghaib la yakhfa alayhi shay'un fil ard wala fis samaa. Haina haja hata kuchukua tafsiri kuifahamu. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Subhanallah, la fil ard wala fis samaa. Akhawati alazizat, hajasema inna Allah la yakhfa alayhi shay'un akanyamaza, la, akafafanua mwenyewe Mwenyezi Mungu akasema kwenye ardhi na kwenye samaa, ajua kila kitu. Huwa alim alghaib walkhafiyat, ilikuwa imefichika katika binadam. Yani kwa ufupi, mimi sasa hivi sijui alikuwa karibu yangu afikiria nini. Na kweli hii waqi. Yani mathalan nitakupeni mfano mimi sasa hivi, mfano ni wa kweli, si wa uongo. Yani mimi na mtu mwingine, mimi tuseme mfano sasa hivi nina rafiki yangu, au tuseme mumeo, au tuseme ndugu yako, au tuseme jirani yako, mtazungumza, mtacheka, lakini humjui yule mtu kadhamiria nini juu yako, illa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo anajua. Nzeni. Fa subhanallah, kutokana hii aya nitakupeni bas qissa basita jiddan na qissa mu'lima, yani yaumiza. Mtoto wa kike ni si katika nchi za Kiarabu, lakini si katika nchi za Khalij. Na hii story yani imentashir sasa hivi, yani iko katika yani katika hukumu ya hiyo nchi, yani subhanallah. Mtoto wa kike mashallah tabaraka rahman ni asoma na yuko kwenye mambo ya asomea udokta kama hivi na nini, na apenda sana kufanya mambo ya kheri sana, kusaidia maskini, akasaidia huyu asaidia huyu, na Ramadhani zikaja ile kusaidia katika Ramadhani na nini. Fa subhanallah, akapata rafiki nzen, yule rafiki kamganda yule mtoto wa kike, wenda nyumbani pamoja, ajifanya kufanya mambo ya kheri pamoja na mtoto wa kike na nini. Subhanallah, akaingia mpaka nyumbani, manake wakamwatabiru yule mtoto rafiki wa mtoto wao kama ni mtoto pale nyumbani. Akawa yule mtoto wa kike akawa na shida, yule alikuwa mtoto mzuri amsaidia, ampa nguo zake, akamsaidia kipesa, akamsaidia kila kitu. Siku hiyo huyo mtoto wa kike nzen akawa ana mtihani muda wa mwezi, na yeye afanya kazi. Akaona mie naogopa nisije nikaenda kufanya mtihani hapa pahali kwangu, sekretari yangu mimi nafanya katika hii clinic, asije akaja mtu mwingine. Akamwambia yule rafiki yake aliyekuwa naye, akamwambia nakuomba ukae muda wa mwezi hapa unishikie hapa pahali, mimi nenda kufanya mtihani. Akakubali. Kumaliza tu mtihani, arudi pale pahali, yule mtoto wa kike ambapo ndio alikuwa ni rafiki, yule mtoto wa kike mbaya, ambapo yeye hajui kama ni mbaya kwake, hajui kama yule mtoto wa kike amuonea wivu kwa yote, lano mashallah mtoto mzuri, mtoto mujtahidi, mtoto wa kheri, mtoto apendwa na ana kazi yake nzuri, subhanallah. Yule mtoto wa kike akenda akamwomba jamaa yake, ni kazani wake mwanamme, akamwambia nataka mumpige fulani, mumvuje mvuje kwa ajili ile pale pahali pa kazi nipapate mie.
Subhanallah, akenda yule mtoto wa kiume pamoja na mwenzie pale pale clinic, wakenda wakampiga. Sasa yule mtoto wa kike yuko, yule rafiki anaopigwa amwomba mwenzie, amwambia na kuomba nisaidie, jaribu kuondoa hawa. Ye maskini yule mtoto wa kike hajui kama yule ndo alikuwa katuma wale watu wa kumpiga yeye. Basi yule mtoto wa kike badala ya kwenda kumsaidia mwenzie yule alotuma, amwambia yule kazani wake, yule mwanamme, upesini, mmalizeni, muweni, ile kwa ajili asipate kujulikana. Akaenda akamtoa roho mwenzie. Fa tuseme mfano nzen, ingekuwa yule mtoto wa kike alikuwa na heshima yake na adabu zake na mtoto wa kheri, kajua alikuwa kamdhamiria yule rafiki mbaya, au kwenye moyo wake afikiria nini, inno hal angekuwa ni rafiki yake, hal angekuwa kaenda naye au akafatana naye? 100% la. Fa idhan bin adam huwezi kumjua mwenzako akudhamiria wewe kitu gani, illa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Falidhalik sisi bin adam daiman kutaamal kwa udhahir wa kibinadam, lakini ndani ya moyo binadam hatuwezi kujua kabisa, huwezi kujua. Subhanallah. Fa idhan akhawati, Mwenyezi Mungu mwenyewe asema inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Fala bud inno sisi binadam tunapoisoma hii aya vipi tutadabbar? Inno kitu cha kwanza twende tukajue inno Mwenyezi Mungu ajua kila kitu tunachokifanya. Fa ikiwa binadam una dharra, ndio nini dharra? Ni nukta ndogo ya ubaya wa binadamu yoyote, usafishe moyo wako, laana Mwenyezi Mungu ndiye anajua nyoyo yako vipi. Nzen? Na ikiwa binadam nzen una mwabudu Mwenyezi Mungu kimbele binadam au basi kidhahir, lakini kwenye moyo wako uko dhid ya kile kitu unachokifanya, fa idhan pia safisha moyo wako upesi, ugeuke mwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye sio mwabudu mwingine. Thumma Mwenyezi Mungu asema nini? Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi, huwa nani? Huwa Allah. Huwa alladhi yarudi lillah subhanahu wa ta'ala. Yusawwirukum, yeye ndo alotujalia kwenye matumbo ya mama zetu, kutujalia picha zetu au sura zetu zikawa vipi zinavumbika kwenye nini? Kwenye tumbo la mama yetu. Hakuna mtu anajua, hata we bin Adam, ambapo ule mtoto uliokuwa wewe umembebea mimba yuko kwenye tumbo lako, pale anapoanza kijidogo, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mpaka huja kumzaa, yuko kwenye tumbo lako, hujui ule mtoto atatoka rangi gani, na hali mtoto wa kike wa kiume, mara ngapi utakwambiwa mtoto wa kiume kumbe atokea wa kike, na mara ngapi utaambiwa mtoto wa kike kumbe atokea wa kiume, hujui. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anajua, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Kaifa yasha, tuchukueni tutieni mistari milioni. Inno daiman mtu atakuwa akasirika kwa kuwa yazaa mtoto wake watoto wa kike, au atakuwa akasirika kwa kuwa yeye kila kazaa anazaa watoto wa kiume, au hakadha. Daiman bin adam haiko kwenye ridha, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe asema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Kaifa yasha, yakiwa mtoto wa kike au wa kiume au mzuri au mbaya, mweusi mweupe, kilema, yuko hali yake sawa, ana akili nzuri, hana akili nzuri, hujui. Kaifa yasha, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Yeye peke yake ndo mweza na yeye peke yake ni hakim kwa kila ona. Mwenyezi Mungu kamalizia vipi hii aya? Huwa al-azizul hakim, yani wewe hikma Mwenyezi Mungu chochote anachokupa kwenye tumbo lako, fa idhan kuna hikma yake. Inshallah, hata kama yule mtoto katoka ni mgonjwa, basi kuna hikma. Lianna madha limadha? Lana huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Arhamu al-ummahat, wabeba ile mimba hujui hata subhanallah, wakawa subiri sasa. So sijisubiria wewe, sangine ukasikia ndugu yako kabeba mimba au rafiki yako, watamani lini atakuja kuzaa, watamani ukiona kile kitoto kimetokea vipi, hali kimetokea kafanana na rafiki yako au na ndugu yako au kafanana na babake, watamani na kitoto kikazaliwa kiwania raha. Subhanallah, nasal Allah yarzuqna fil janna ya rabbi karim. Falidhalika khawati alazizat, nzin hii min athar ilm Allah subhanahu wa ta'ala.
Athari ya ilmu Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake na kudra yake, yeye ndo anakujalia kwenye tumbo ili huwa raham yako wa kizazi chako, yeye anakujalia ule mtoto, anaweka mujab anavyopenda mwenyewe Mwenyezi Mungu, rangi gani, ana nini, moyo wake vipi. Hata subhanallah, kuna wengine watoto wazaliwa kamili, lakini wagauka sangine wana kidney moja. Allah yeye ndo alomuumba. Enzen kaifa yasha huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Hii aya toka mwanzo tuposoma mpaka tupofika hii aya 6, yote imetajwa Allah biayati llah wallahu azizun intiqam. Nazzala alayka, nani nazzala alayka? Yaudu ila Allah. Tukaanza tokea mwanzo, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, yarudi ila Allah, kalitaja jina lake. Nazzala alayka, nazzala, nani kateremsha al-Quran? Nani? Allah. Wa anzala at-taurata wal-injil, nani? Allah. Nzin min qabl huda linnasi wa anzala al-furqan, nani alladhi anzala? Allah. Inna alladhina kafaru biayati man? Allah, biayati Allah. Thumma rabbil alamin wallahu azizun dhu intiqam, akalta jina lake. Thumma rabbil alamin asema inna Allah, nani? Allah, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Thumma sema huwa alladhi yusawwirukum, huwa man? Allah. Kayfa yasha lillah, la ilaha illa huwa al-aziz hakim, Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan nani kuabudiwa? Yeye ndo anatusawir katika arham za kutujalia picha anayotaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye tumbo la mama yetu, kwenye vizazi vya mama zetu. Yeye ndo anatujalia rangi gani, biikhtilafu alalwan, biikhtilafu shakl na kila kitu. Thumma ba'da dhalik, hal Allah subhanahu wa ta'ala wakukufuriwa au wakwa mtu hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala aabudu kitu kingine? Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala baada dhalika sema huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummu alkitabi wa ukhra mutashabihat faamma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Na stop hapa kwenye aya 7 biidhnillahi taala. Tutamalizia insha Allah siku nyingine, ili huwa biidhnillah Mwenyezi Mungu akatupa wasa, tutaendelea insha Allah. Safha hii moja hatujaweza leo kuimaliza mpaka tuendelee insha Allah. Nitahawil biqadri imkani qarib niweze kumalizia walau hizi aya 3 na kuendelea mbele biidhnillahi taala. Fawacheni tusimame kwenye hii aya, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, لأنه itakuwa kuna baadhi ya mazungumzo ni mengi, na hasatan baada dhalik itakuja rabbana la tuzigh qulubana, vipi katika zile dua bin adam tuzishike huwa kuzisoma wala akhiri. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ahmidhu ala tawfiq inno kunjalia kuweza kuanza Tafsiir Surat Al-Imraan. Asal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanuna وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا، من كل ضيق مخرجا، وارزقنا من حيث لا نحتسب. أخواتي العزيزات، إن شاء الله ملتقانا قريب، إن شاء الله قريب جدا جدا بإذن الله تعالى. Tutahawili بقدر إمكاني kuweza kuendelea kwa uzuri kutafsiri Surat Al-Imran. Ahsantu wa barakallahu fikum wa jazakumullahu kulla khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.